Watanzania wengi wamekuwa hawana elimu ya kutosha juu ya uraibu, lakini wakati mwingine wanashindwa kuweza kukubaliana na yale matokeo ambayo mtu hukutana nayo ambaye anakuwa amepitia katika changamoto hii ya uraibu. Labda ni kwa sababu ni mtu wake wa karibu, labda ni kwa sababu ni ndugu yake, labda ni kwa sababu ni mtoto wake na kadhalika. Kwa hiyo mara nyingi matokeo yanapoweza kutokea yanakuwa automatically ni mabaya na mtu anashindwa kuweza kuyapokea yale matokeo au kuweza kukubali kwamba ndugu yake ameshaweza kukutana changamoto kama hiyo, aangalie namna gani sahihi ya kuweza kumsaidia. Ninapozungumzia hivyo nazungumzia uraibu una mahusiano na haya magonjwa ya akili. Uraibu una mahusiano na haya magonjwa ya akili. Nikizungumzia katika ukosefu wa elimu. Ukosefu wa elimu, labda baadhi ya watu hawana elimu ya kutosha juu ya maradhi haya ya uraibu, na ndio maana wengi huhusisha kama ukosefu wa maadili, lakini wengi huwanyanyapaa waraibu kwa kusema kwamba hawa ni watu ambao wao wenyewe wamejitakia, lakini wakati mwingine huhusisha au kuweza kuwasema kwamba hawajitambui tu, mbona kuna mtu fulani anatumia na maisha yake yanaendelea kama kawaida. Leo niweze kuzungumza kwa uchache. Tunasema kuna msemo ambao unazungumza substance is not enough for making people to be an addict. Hivi vilewesho pekee havitoshelezi kuweza kumfanya mtu kuwa mraibu. Kwa hata hawa ambao wanaweza wakawa leo hii wanatumia vilewesho, labda wanaweza kukutana na jambo ambalo linaweza kuleta mfarakano katika fikra zao na hisia zao, wakajikuta wanaingia katika huo mzunguko na kuweza kuwa waraibu, yani ni wategemezi au watumwa katika kilewesho cha aina fulani. Ndio hivyo hivyo kwa hawa waraibu wa leo ambao tunaona wengi wao wamekutwa na tukio fulani ambao labda liliweza kuweza kuhatarisha maisha yao. Hii inaizungumzia trauma au kuweza kukutana na hali zinazoleta usumbufu katika fikra na hisia ambazo ni za kawaida kabisa katika maisha kila siku. Labda mtu aliweza kuachishwa kazi, labda mtu aliweza kupewa talaka katika ndoa, labda maisha tu magumu, labda ile hali ya kuweza kutokukubalika yani katika jamii na vitu vingine tofauti tofauti. Mara nyingi hali kama hizi zinaweza kuleta usumbufu katika fikra ya mtu, lakini katika hisia za mtu. Kwa hiyo mara nyingi hutengeneza vichochezi vya msongo wa mawazo, na maanisha kwamba stress. Tunaona mifano yake leo. Kuna mtu akigombana tu na bosi wake ofisini anakuambia ngoja nikanywe nikapunguze stress. Watu hujaribu kuweza kutoroka hali za maumivu au hali zinazoleta usumbufu katika fikra zao na hisia zao kwa kuweza kutumia hivi vilewesho. Sasa hawa wana hatia sana ya kuweza kuwa waraibu kwa sababu mara nyingi watu hutengeneza mzunguko kwa kuweza kutoroka hali fulani ambazo zinaweza kuleta usumbufu katika fikra zao na zinaweza kuleta maumivu katika hisia zao. Kwa hiyo hawa waraibu wa leo tusiseme kwamba ni watu ambao hawajitambui. Hawa ni binadamu na wanaweza wakawa walikuwa wanajitambua na wanafanya vitu ambavyo labda vilikuwa ni vikubwa kuliko hata wewe unavyoweza kudhani, lakini kutokana tu na hali mbalimbali ambazo wamekutana nazo katika maisha yao au sehemu fulani katika maisha yao mpaka kujikuta katika gereza hili la utumwa. Lakini kuna mahusiano makubwa baina ya matumizi ya dawa za kulevya na magonjwa ya akili, kwa sababu dawa za kulevya ni kemikali ambayo ikiingia katika mwili wa mwanadamu huathiri mfumo wa fahamu na kuweza kumsababisha huyu mtu kuweza kubadilika kifikra, lakini kihisia na kitabia pia. Hasa nikitoa mfano mdogo, dawa ya kulevya aina ya bangi ina kemikali za THC, japo bangi ina kemikali zaidi ya 400, lakini kemikali ambayo inaweza kuleta madhara zaidi kwa mtumiaji ni ile kemikali ya THC ambayo ile milango mitano yote ya fahamu tafsiri vitu kinyume na uhalisia. Na ndio maana wakati mwingine mtu anaweza akaona yeye ni mtu ambaye anaonewa sana, lakini wakati mwingine mtu akawa anaona kama kuna watu wanataka kuweza kumvamia, yani anakuwa na zile hali za psychosis.
Kama mtu fulani ambaye anakuwa amechanganyikiwa changanyikiwa, anakuwa anaona vitu ambavyo havipo, anaweza akaona mikono ya watu wengi wanataka kuweza kumkamata, anakuwa anapiga kelele, anakuwa hayuko katika hali za kawaida. Lakini wakati mwingine mtu anaweza akaona kama anatembelewa na vitu mwilini mwake kama sisimizi na nini, anakuambia kwamba anatoa sisimizi, lakini ukijaribu kuweza kuangalia sisimizi hawapo. Lakini watu wengine wanakuwa ile namna tu wanavyoweza kutafsiri maisha yake, mimi maisha yangu ni mabovu, ni kwa sababu kuna watu fulani katika familia wananichukia sana, au kuna watu fulani wananiloga, ndio maana mimi maisha yangu yako hivi. Lakini ni mtu ambaye hafanyi kazi. Naona kabisa kwamba huyu mtu hayuko katika hali za kawaida. Lakini wakati mwingine mtu anaweza akakaa akaona kama kuna nyoka fulani anamfuata au kuna kitu cha kutisha kinamfuata, akajikuta anapiga kelele, anashtuka au anakimbia. Tunasema kwamba macho yameweza kutafsiri vitu kinyume na uhalisia. Kwa hiyo tunaona na mara nyingi mtu anapokuwa katika hizi hali kwa muda fulani ni rahisi kuweza kupata ugonjwa wa akili, ni rahisi kuweza kupata schizophrenia. Wengi wao sasa hivi tukienda katika vitengo vya afya ya akili tunaona waraibu wengi wa bangi wamekuwa wako pale, wanaweza kupata usaidizi wa tatizo hilo la akili. Lakini pia tunapokea sisi katika hizi nyumba za upataji nafuu kama hapa Dapo Recovery House Kigamboni, tunapokea sasa hivi waraibu wengi wa bangi wamekuwa na ugonjwa wa akili pia. Kwa hiyo mara nyingi familia kama familia wakiweza kuona ndugu zao wamefikia katika hali kama hiyo, wanasema hata mimi ndugu yangu hakuwa hivi, mimi ndugu yangu hakuwa hivi, kwa hiyo huyu atakuwa karogwa tu. Mara nyingi huwachukua watu na kuweza kuwapeleka kwa waganga wa kienyeji, ambao sasa ikifika kwa waganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji, dawa ya mitishamba haiwezi kutibu ugonjwa wa kisaikolojia. Dawa ya mitishamba haiwezi kumfanya mtu ashindwe kuweza kuwa na zile hisia za craving. Ni uongo. Dawa za mitishamba hazimfanyi mtu kuweza kutengemaa kitabia, matendo yale yanayostahili katika jamii. Na napozungumzia uraibu naizungumzia akili, namna anavyoweza kufikiri, lakini nazungumzia hisia, namna anavyoweza kujihisi, lakini nazungumzia kitabia, namna anavyoweza kutenda yale matendo ambayo yanakuwa yanatazamika vyema au yanastahili katika jamii, kwa sababu mara nyingi hizi dawa za kulevya zinaenda kuharibu katika sehemu tatu: kiakili, kihisia, lakini kitabia. Unaona, kwa hiyo hakuna dawa ya mitishamba ambayo inaweza kumsaidia mtu kuweza kurecover katika sehemu hizi zote tatu nilizoweza kuzitaja. Kwa hiyo unapoenda kumpeleka mgonjwa huyu wa uraibu kwa waganga, it means kwamba unampeleka kuweza kumpotezea tu muda, kumpotezea muda, na tunasema kwamba huyu mtu asipopata matibabu kwa haraka, basi ugonjwa wake unazidi kuweza kuongezeka. Lakini pia na magonjwa ya akili. Ugonjwa wa akili tunautazama mtu jinsi anavyoweza kufikiri, lakini mtu anavyoweza kuweza kufanya maamuzi, lakini mtu anavyoweza kuweza kujihisi, tunaangalia ushirikiano wake na watu wake wa karibu au watu katika jamii, tunaangalia ufanisi wake katika kazi au shughuli zake anazozifanya katika maisha yake kila siku, lakini tunaangalia ule mfumo wake wa kuishi kutokea asubuhi mpaka jioni, anaishiishi vipi. Kwa hiyo unapoenda kuweza kumtambua mgonjwa wa akili, unajaribu kuweza kuangalia katika nyanja mbalimbali za maisha yake. Sasa hakuna dawa ya mitishamba ambayo itaweza kumtibu mtu katika mfumo kama huu au changamoto kama hizi ambazo nimeweza kukutajia kwa uchache, kwa sababu mgonjwa wa akili wakati mwingine hufikia hatua na kuweza kutafsiri watu kinyume na uhalisia, na ndio maana anakuwa na hali za kuweza kujitengatenga. Sasa kuna dawa gani ya mitishamba ambayo inamsababisha mtu huyu ambaye amejitenga kuweza kurudi katika jamii ya watu? Ina maana ni elimu ya kisaikolojia. Ni elimu ya kisaikolojia, lakini pia dawa za kihospitali zaidi ndio zinaweza kuweza kumsababisha huyu mtu kuweza kutengemaa, na ndio maana hata leo tunapoenda katika vitengo vya afya ya akili huwa wanatoa dawa, lakini pia wanakuambia mpeleke katika nyumba ya upataji nafuu. Katika hizi nyumba za upataji nafuu huwa tunafanya kitu kinaitwa cognitive behavior therapy, zile tabia tambuzi Tiba, huyu mtu sasa anarudishwa, anakaa vizuri kisaikolojia, anakuwa na tabia ambazo zinakuwa zinastahili katika jamii, lakini anafundishwa athari ya vitu alivyokuwa anatumia, lakini pia anapewa matumaini kwamba inawezekana, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa na matatizo kama ya kwake na anawaona. Tuna picha ya matumaini, wale Vision of Hope wapo hapa katika hizi nyumba za upataji nafuu. Anaona kwa macho yake kwamba huyu alikuwa na matatizo kama ya kwangu na leo hii ameweza kutengemaa. Lakini mgonjwa wa uraibu hatibiwi kwa waganga. Mgonjwa wa akili ambaye labda source ilikuwa ni uraibu, chanzo ilikuwa ni uraibu, hatibiwi kwa waganga. Tuamke Watanzania, tufungue macho Watanzania, tuwasaidie ndugu zetu ambao ni wagonjwa katika zile tiba ambazo zinastahili. Asije kutokea mtu tuweze kuweza kukushauri bwana, mbona huyu alikuwa na maisha mazuri hapo mwanzo, huyu mtu mbona alikuwa na perform vizuri katika masomo yake hapo mwanzo, huyu mtu mbona alikuwa anachukua majukumu yake kwa wakati. Kuna mchakato fulani ambao anatembea, kwa sababu ukijaribu kuweza kufuatilia historia nyingi za hawa waraibu ni watu ambao walikuwa ni wengine wazuri, wengine walikuwa labda ni watumishi katika makanisa, wengine walikuwa wanaisoma dini vizuri katika chuo huko vyuoni huko madrasa, lakini ni watu ambao wengine walikuwa na perform vizuri katika masomo yao, wengine walifikia hatua ya kuweza kupata kazi wakaajiriwa sehemu mbalimbali na wakaweza kuchukua majukumu yao katika familia. Lakini sasa hizi dawa za kulevya zinaweza kuweza kuamsha ugonjwa wa akili au kuweza kutengeneza ugonjwa wa akili. Kwa hiyo sasa anapoanza kuweza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya, automatically mtu anakuwa anaanza kuweza kubadilika taratibu taratibu. Kama zile hatua tatu ambazo tunaweza kuwa tunazizungumzia. Stage ya awali inakuwa ni stage ya majaribio ambayo mara nyingi kwa sababu hichi kitu anakuwa hakifahamu, anakuwa anajaribu aidha kwa kushawishiwa na rafiki au aidha kwa kuweza kuona rafiki anatumia na yeye anaona ngoja nitumie, kama kile kitu ambacho rafiki yangu alikuwa akitumia anaweza kuondoa stress. Anatumia na yeye anapotumia inakuwa ni majaribio, lakini daraja hili la majaribio mara nyingi wanakuwa wanafanya fanya kwa siri. Kama alikuwa anaishi na wazazi, basi alikuwa anawaficha wazazi wasijue kama anatumia. Kama alikuwa na familia yake na mke na watoto anakuwa anajificha ficha pale nyumbani, lakini baadaye sasa anakuwa ni mtumiaji wa kijamii, anaanza kuweza kujionyesha kwa watu kwamba anatumia, na watu kwa sababu wanakuwa tayari wameshajua, na yeye anaendelea kutumia. Sasa anapoweza kuendelea kutumia na watu wameshafahamu tayari, huyu mtu anakuwa mtumiaji wa mara kwa mara. Sasa mara kwa mara unamkuta anatumia, na hapa ndo anapotengeneza tabia hatarishi, na mwisho wa siku mtu huyu huwa mraibu. Sasa it depends, kama alikuwa amerithi vinasaba vya ugonjwa wa akili, basi automatically huyu mtu zile dalili za ugonjwa wa akili zitaweza kuonekana kwa haraka sana. Lakini kama ule uraibu au utumiaji wa dawa za kulevya ndo unaenda kutengeneza ugonjwa wa akili, kwa hiyo huwa ina take time mpaka zile dalili za ugonjwa wa akili kuweza kuonekana. Mwingine anakuambia huyu kichwa chake chepesi. Hakuna mwanadamu mwenye kichwa chepesi. Kila mmoja hizi dawa za kulevya zinaweza zikaanza kumwathiri sehemu fulani, nikiwa na maana kuna yule ambaye moja kwa moja utaona ana zile tabia ambazo hazistahili katika jamii, labda anakuwa na wizi wizi, anakuwa ni mchafu, anakuwa mtu fulani ambaye ndo kama hivyo. Mwingine unakuta anaongea ongea peke yake, anacheka peke yake, zile hali ambazo kijamii tunaweza kuziona kwa haraka sana. Lakini kuna wale ambao inaweza kumwathiri zile hali anaweza akawa anaziona yeye mwenyewe bila mtu mwingine kuweza kuzijua, nikiwa na maana tunasema dawa za kulevya huathiri ubongo wa mbele wa mwanadamu, ambao ubongo wa mbele kazi yake kubwa inashughulika na shughuli za kuweza kufanya maamuzi, lakini pia ubongo wa mbele hushughulika na kuweza kutunza kumbukumbu. Sasa umetumia dawa ya kulevya aidha bangi au mirungi au cocaine au heroin. Unaanza kuweza kujikuta wakati mwingine mtoto anakosea kosa dogo sana, lakini adhabu unaweza kumpa ni kubwa. Umeona? Sasa jamii ya nje kuweza kuona hivi ni ngumu, kwa sababu labda unamkanya labda yule mtoto wako, sawa, umemkanya, lakini je, katika huko kumkanya ulitakiwa kuweza kumpa adhabu kutokana na hako kakosa kaliko kuwepo? Unaona kabisa kwamba huyu sehemu fulani katika Kufanya maamuzi inakuwa imefanyaje, imeathirika. Lakini wakati mwingine anakuwa na zile panic pale, anakuwa kama ana zile panic disorder, kidogo tu amelipuka, anafanya jambo ambalo labda matokeo yake yanaweza kuwa ni mabaya zaidi, lakini anafanya hivyo hivyo, ambapo labda angekuwa na maamuzi ambayo ni sahihi, angejipa muda wa kuweza kutulia, angelitatua lile jambo kwa njia ambayo inastahili na wala isingetokea kitu kibaya. Unaona kabisa huyu ubongo wa mbele ambao unashughulika shughuli za kuweza kufanya maamuzi umeshaanza kuweza kuathirika. Au mtu wakati mwingine anakuwa mtu wa kusahau sahau tu, unaona kabisa kumbukumbu hapa. Kwa tunapoweza kuweza kwenda kuzungumzia, kila mmoja inamwathiri, hakuna kichwa kigumu wala kichwa chepesi. Yaani ukitumia dawa za kulevya athari lazima utapata, lazima utapata. Lakini tunasema hawa watu wote wanasafiri katika usafiri mmoja, kwa sababu wote wanatumia dawa za kulevya, mwisho wake ni mmoja, destination ni ile ile tu. Haiwezekani ukasema kwamba yeye yule mbona mimi natumia yeye nani yeye huyu ajitambue, huyu kichwa chake chepesi. Ni swala la muda tu. Hatuombei watu waweze kufikia katika hali kama hizo, na ndio maana sisi kama Drug Abuse Prevention Organization huwa tunatoa elimu watu wasiweze kujiingiza huko, lakini pia hii elimu ambayo unaweza kuwa unaisikia sasa hivi ya kwamba sasa hivi hapo ulipo kama unatumia dawa za kulevya acha, acha. Na kama umeshakuwa mraibu, tafuta vituo vya huduma za utengemao kama hizi Sober House, na kuna sehemu ambayo tunasema hata katika zile hospitali katika vitengo vya afya akili, hospitali za wilaya pamoja na mkoa, unaweza ukaenda huko au multi clinic unaweza ukaenda huko ukaweza kupata huduma za utengemao na ukaweza kurudi kuwa katika hali za kawaida. Na wewe ambaye leo unanisikia hujawahi kuweza kutumia dawa za kulevya, endelea, usitumie dawa za kulevya kwa sababu ni adui mjanja wa maisha, anaharibu maisha, anaharibu malengo. Hakuna afya bila afya ya akili. Tunza afya yako ya akili, tunza afya yako ya mwili, ni kitu cha muhimu sana. Jipende, jithamini. Wewe Mtanzania ambaye unanisikia, hakuna kulogwa. Mtu ambaye anatumia dawa za kulevya ameweza kuwa na ugonjwa wa akili ukasema kwamba amelogwa. Hajalogwa, mpeleke katika tiba inayostahili. Saidia mraibu wa dawa za kulevya, usimwadhibu.